Kama unaona leo unawazungumziaje mchezo wenu wa Dar es Salaam Girls?
Mchezo mzuri. Pacome tunamuuza Ulaya, wallahi wa billah. Naongea kama Mwarabu sasa hivi. Pacome tunamuuza Ulaya. Nikwambie kitu, timu namba 1 Afrika na timu namba 3 Afrika zimekutana, kivumbi kimewaka, wametupiga goli, tukarudi tukawapiga goli. Sasa mnasemaje hapa? Kama suluhu iwe suluhu, hakuna kutiana aibu. Sisi ndo Yanga Afrika, timu namba 3, na juzi tumemtangaza kuwa rais wetu injinia ametangazwa Afrika kuwa ndo mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Asante.
Leo yuko hapa, ni mwenyekiti wa vilabu vyote, iwe Simba, iwe sijui nani,
Ali,
Simba wakolo.
iwe Tontikago ya Mwanza, iwe Pundamilia ya Mbeya, hiyo Mamelodi, ndio rais wetu sisi, injinia ndiyo mwenyekiti wa vilabu vyote. Hii ndio Yanga Afrika. Unasemaje?
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaonekana uwanjani wanapiga sana makelele. Kuna baadhi ya wachezaji labda walikuwa wako chini ya viwango.
Hakuna mchezaji alikuwa chini ya viwango. Zile ni akili za mwalimu na zile ni plani za mwalimu. Asikwambie mtu, mwalimu ana akili yake. Yule mwalimu ni kama nabii. Ana akili.
Lakini mama anakuambia sema ukweli.
Nisikilize nikwambie.
Nabii kwanza.
Aseme ukweli.
Nisikilize nikwambie, mimi nasema ukweli, ndio maana nimemuoa. Ningekuwa muongo asingekubali kuolewa na mume kama mimi muongo. Mimi mtu wa ukweli ninavyokuambia, kama vile tunavyosema tabulele la.
Tabulele la.
Kwa sababu maana yake kwamba uongee ukweli.
Kono la nyani.
Umeona ile ndio Yanga Afrika. Wewe angalia yule mnaosema tau tau si tau. Hebu muangalie mwenye timu yake leo, Baka Day leo jinsi alivyocheza. Amecheza, kacheza kiwango cha lami.
Kacheza kiwango cha ajabu kizuri
Kacheza vizuri. Hebu muangalie tau tau yao yao kule alivyofanya vitu.
kupita maelezo.
Hebu muangalie Nondo Mwamnyeto. Ingopo tuko vuluvulu sio tungepigwa 7.
Usisahau Pacome kaka.
Hebu muangalie golikipa bora Diarra aliingia katika viwango vyake.
Diarra Jigwi.
Umeona hii ndio Yanga. Sasa kama hii Yanga namba 3 Afrika unamshindanisha na nani? Ndio maana sisi tunasemaje kwamba hii Yanga moto huu, hebu tuombeni mechi ya kirafiki na mtu yoyote hajapigwa 7.
Hakuna. Waje. Waje.
Kuanzia dakika 60 kiwango cha Aziz Ki kilikuwa kinaonekana kama vile amechoka sana. Hii kwa upande wa mwalimu ilikuwaje bila kumfanyia sabu?
Kaambiwaje Aziz Ki ni mtu ambaye anakaba kuanzia mbele. Kwa hiyo unaona kama amechoka, lakini vile ndio staili yake kwamba anakaba kuanzia mbele. Na ndio maana zile beki namba 4 namba 5 walikuwa hawapandi kwa sababu anajua Aziz Ki popote anakufunga. Hiyo mashuti ya mbali, hiyo mashuti ya karibu. Wewe analia. Kwa hiyo ndio maana nakwambiaje, ananijua mwenyewe.
Huyu acha atambe sana. Mimi nilishamwambia hii ni klabu bingwa. Hawa sio Zalam. Umeona? Hii ni klabu bingwa, unakutana na
Wewe mwenyewe tumekupiga
mwambie angalie kamera.
watu wakubwa.
5.
Ali,
Sawa, umenipiga mimi goli 5.
Umekula 5, kono la nyani hapa.
Mwache ongee, mwache
Kunifunga
Endelea
ongee.
goli 5
kuongea.
Mwache ongee, mwache ongee.
mimi ni michuano mingine.
Mwambie ageukie huku.
Umeona? Klabu bingwa, klabu bingwa, ligi kuu ni ligi kuu.
mwambie angalie kamera.
Al Hilal usu hapa katoka suluhu, tumefungwa sisi.
Umeona Waarabu? Waarabu kila mwaka anachukua kombe la klabu bingwa.
Ali, mwambie angalie kamera.
Sio mwaka huu.
Mwaka huu achukui.
Umeona?
Sio mwaka huu.
Sawa, achukui, lakini kama
Mwaka huu achukui.
Mwaka huu letu.
nyinyi hawa kama wanachukua, mbona wameshindwa
Mwarabu mwaka huu achukui.
Tumaliza.
kuchukua pointi 3 nyumbani?
Bado.
Tuna pointi moja, unajua mpira.
Huu ni mpira pointi moja.
Jana
Moja.
Matokeo matatu sisi tumepata
Sisi
sikiza nikwambie.
sare.
tulipotoka na Sakini Mosa walituambiaje? Kwamba timu mbovu.
Oh, timu yako mbovu.
Mnakwambiaje?
Asa.
Oh, timu yako mbovu.
Asa sikiliza nikwambie.
Ni nzuri.
Okay.
Mnamnyanyasa.
Madhaifu ya mume wako, lakini sio mume wako kama mume wako, madhaifu ya timu ya mume wako. Wewe unadhani wewe ulivyoona kwa mchezo wa leo, wapi alikuwa amepungukiwa?
Yaani hawa mbele striker tu ndio tatizo. Akipata striker pale mbele itakuwa timu moja mzuri tu na matokeo wanayotaka klabu bingwa wanaweza kuyapata, lakini wakienda hivi hivi, wakienda huko wanaenda kufunga.
Vitu vyote alivyoongea tukaongea ukweli. Lakini umemwona Musonda.